Katika michuano ya AFCON huko Morocco siku ya jana, Nigeria ilikutana na Tanzania, mchezo ambao ulikamilika kwa Nigeria kushinda mabao 2 dhidi ya Tanzania, ambapo Tanzania walipata bao moja pekee lililofungwa na Charles Mombo ndani ya dakika 50. Na hilo lilikuwa ni goli la kusawazisha baada ya Nigeria kupata goli la kwanza la kuongoza ambalo lilifungwa na Semi Ajayi dakika 36 baada ya dakika 50 kusawazisha, na ikawa sare ya goli 1-1 jumla 2. Na dakika 2 tangu Tanzania kupata bao la kusawazisha, Nigeria wakapata goli la pili kupitia Ademola Lookman. Sasa mapema kabisa kuelekea michuano hii ya siku moja, msanii wa muziki kutoka nchini Nigeria Davido alibeti, aliweka kiasi kikubwa sana cha fedha, dola 25,000, akitaka Nigeria ishinde kwenye mechi ile. Lakini sio tu kushinda, pia Tanzania ipate goli. Yaani aliwapa jiji wafungane, lakini Nigeria ilipaswa kushinda. Sasa kiasi cha fedha ambacho kilionekana angeshinda ikiwa mkeka wake ungetoka hivyo ilikuwa ni milioni 239. Na hii ni beti ambayo watu wengi hawakuitegemea kwa sababu ukiangalia kiwango cha Nigeria na timu ya taifa ya Tanzania kuna utofauti kabisa. Hata mara baada ya mkeka kutoka, watu wakashangazwa kwa sema kuamua ni hata msanii Davido ana imani na timu ya taifa ya Tanzania, kuwa licha ya kwamba anakutana na Nigeria lakini lazima angepata goli. So kile ambacho Davido alikuwa anakitegemea kimewahusisha bao mbili za Nigeria zimeweza kumpa ushindi, lakini timu ya taifa ya Tanzania kupata bao moja, yani GG, imeweza kumpelekea msanii huyo kushinda kiasi hicho kikubwa cha fedha milioni 239. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba Davido ametumia kampuni ya kamari ambayo ni balozi kwa miezi kadhaa sasa, na ametumia hivyo kama kwamba amekuwa akiweka nguvu upande wa promo na hata sio kubeti kama sehemu ya kutengeneza pesa. Aliweka dola 25,000 akitegemea kupata dola 97,000 na imekuwa hivyo. Kiasi cha fedha lilichokuwa kinaonekana ni kikubwa, lakini kwa upande wake si ishu sana kwa sababu ana fedha nyingi na miradi mingi ambayo inamuongezea pesa, na kumuona na bet is just for fun.